Baba.
Kati ya akili za mama yako na akili za mimi babako, ungependa uje kulizia akili za nani?
Hey.
Nini?
Hey.
Nini?
Baba wewe unanitega hapo sasa, unataka kunifumwe mikofi. Upo na nani kwani?
Nipo peke yangu.
Are you sure?
It is not sure.
Kweli sio nakuja kujibu hapa afu nije kumchukiza mama.
Are you sure bwana wewe kuona hizi nani wewe?
Nalisia akili zako.
Kwa sababu mama yako hayupo ndo unajibu hivyo. Angekuwepo mama yako.
Nalisia akili zote. Mchanganyike basi ndio moja.
We Bwakila,
Genius.
una ujiniazi gani wakati mitihani yako yote umefeli safari hii?
Sasa kwani kufeli nilikofeli ujinga wangu walimu ndio wamenifelisha.
Walimu wamekufelisha nini sasa?
Dula shule hajaja wala msiba kaenda kuzika babu yake. Sasa mimi wamenipangia mtu kichwani kwenye nayo press vile vile.
Kwa hiyo kumbe wewe unamwigiaga Dula, si ndio?
Mwigie Dula. Dula nakopi kwangu kamwigie Dula.
Sasa kama Dula anakopi kwako, kwa nini umefeli?
Dula hayupo kaenda kuzika babu yake kwenye msiba. Nimepangiwa mtu kichwani opresi.
93.7 EFM Tabora.
Mkude Simba.
Halo.
Mwanao siku hizi amekuwa kiburi kiburi Bwakila. Unamfundisha uje ule mwana.
Nani wewe?
Wifi yako Koma.
Wifi yangu?
Nani? Shemeji yako.
103.3 Mbeya.
Bwakila.
Baba.
Wewe kwa nini mjomba wako akikupigia simu unamuongelesha maneno machafu machafu?
Mjomba? Mjomba gani?
Hakuna mtu anayekupigia simu afu unamjibu shortcut.
Yupi anayenipigia simu? Au yule anayenipigia ndo mlevi mlevi?
Huyo huyo. Mjomba wako huyo na mamako baba moja, mama moja, ila alikuacha ukiwa mdogo. Sasa kupiga umheshimu, ache maneno ya karakara.
Ndugu yake na mama yule.
Ya. Na mamako baba moja mama moja.
Sasa mbona mjomba yenyewe kichwani kama hamna kitu?
Ah, kusikia sasa maneno gani unaongea? Nimekusikia Bwakila. Kwa hiyo mimi kichwani hamna kitu.
Ah, sio hivyo. Shikamoo mjomba.
Weza, na mimi na wajomba zangu pumbavu.
Bwakila,
Mjomba.
nimesikia leo hujaenda shule.
Ah, shule ya nini bwana, mimi nikae tu nisubirie kuja kupata kazi.
Utakuja kufanya kazi gani kama hujasoma?
We nawe sina kunywa mipombe tu basi.
Nani unamjua wewe kapata kazi kwa ajili ya pombe?
Is okay, is okay. Ai, mama, nakufa.
Bora.
Uko wapi?
Niko njiani naelekea posti polisi.
Kuna tatizo gani?
Kuna mdada mmoja kanzingo anaenda kumfungulia kesi kwanza akakaige jela huko.
Kwa kufanya nini tena?
Kanibaka.
Kakubaka? Hebu kuwa serious bwana.
Mama tena kanibaka.
Kuwa serious Mkude. Mwanaume tangu lini akabakwa?
Bwana nakwambia ukweli.
Aha.
Dada huyu kataka 200,000 kasema anakuja kulala pale geto. Aja anaenda kubadilisha kesi asete pumbavu la ngumu.
Baba.
Baba, wewe kuamkia uwezi.
Nimepitia bana. Shikamoo.
Mbavu. Shikamoo. Baba eti shikamoo.
Baba, eti baba, shikamoo baba.
93.7 EFM.
Bwakila,
Anko mjomba.
mitihani inakaribia, uanze kujisomea sasa.
Mwe. Kwanza mwezi wa wazola kufaulu sina.
Unasemaje wewe?
Wazola kuja kufaulu masomo yalivyo magumu sina mimi.
Kwa nini?
Mitihani yenyewe sijui utafute mraba, sijui utafute x, utafute pembe. Pembe mimi najua walipolia kama kwa tuje kusumbuana.
Bwakila,
Mjomba.
nimesikia leo hujaenda shule.
Ah, shule ya nini bwana, mimi nikae tu nisubirie kuja kupata kazi.
Utakuja kufanya kazi gani kama hujasoma?
We nawe sina kunywa mipombe tu basi.
Nani unayemjua wewe kapata kazi kwa ajili ya pombe?
Is okay, is okay. Ai mama nakufa. Ukitoa sadaka ukifa unaenda kwenye ufalme wa mbingu.
Ndio maandiko ya dini yanavyosema hivyo.
Kweli?
Sio Wakristo, sio Waislamu.
Kwa mimi nitakujaga kwenda peponi mimi.
Sawa, wewe unatoaga sadaka?
Nimetoa leo.
Umetoa nini?
Si hela.
Hela? Hela umepata wapi?
Kabatini kwako pale juu pale.
Kabatini kwangu?
Nimechukua 700,000, nimetoa kwa ajili ya pepo.
Bwakila, nikirudi nitakupiga leo.
Anko tenda motoni.
Alright my nigga, Stani.
Mkude.
Joto vipi huko mjini huko?
Ah, huku joto kama lote.
Yaani na hela zangu hapa za kilimo nitaka kuja kuspendi mjini hapo. Lakini acha niende Arusha bana.
Uende Arusha una ndugu?
Wazungu wanaotoka Marekani Arusha wana ndugu?
Hata wenzio wale wanafikia hoteli.
Kwani hoteli bei gani?
Hoteli gharama.
Bei gani? Chazala wewe.
180,000 hadi 200,000.
Kwa mwezi mzima?
Kwa siku.
Moro Town, home sweet home.
Mjomba.
Anko Bwakila.
Una namba ya baba yake na Abdalla Ismaili Dula?
Ninayo ya nini?
Mpigie baba yake na Abdalla kesho pepa. Aongee na mwanae. Walimu watupangue watakavyotupangua, lakini mimi na yeye tujitahidi tupae dawati moja.
Una lolote unataka umwigie mwenzio majibu yake.
Mimi nimwigie Dula.
Sasa
Astaghfirullah. Wakati Dula mwenyewe ana pesti kina kukopi kwenye kunani zangu, akili zangu.
Sasa kama anakukopi wewe si umkwepe mkae tofauti.
Wewe shida yako ni mibuyu. Tuanze kuchapa na bakola. Mimi nishachoka kupigwa pigwa bwana.
Bwakila.
Mjomba wangu.
Wewe kwa nini umempiga mtoto wa watu?
Yupi?
Huyu mtoto wa mama Omari.
Sisele. Shetani bana alikuwa analeta ubilisi wake. Sio makusudi.
Shetani anahusika vipi?
Shetani sasa kwani mimi nimefanya makusudi?
Yaani usimsingizie shetani kabisa, kwa sababu mwezi huu mashetani wote wanafungwa minyororo.
Shetani anafungwa minyororo? Wewe mbona sijawahi kukuona na minyororo?
Bwakila.
Bwakila. Mjomba.
Yaani akili zako si zikoje?
Kagololi.
Uko wapi?
Kwa kina Dula Abdalla Ismaili.
Unafanya nini huko?
Fanya nini mtihani kesho kuta tunajisomea ili tukafanya mambo yetu ya kubuku.
Mnasoma nyie mnacheza cheza tu.
Dharau zako mpaka nije nipate 100 kwa 100 shule nzima ndo pata 100 kwa 100. We, hilo gumu mjomba.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike.